Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu jioni ya leo, tupeane updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Na leo ninapenda nikupe updates mbalimbali kuhusu Erik ten Hag, lakini pia kuhusu majeraha ambayo yametokea kwa baadhi ya wachezaji na pia habari zote ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Utanisamea kidogo kwa kutokana na background noise ambazo huenda ukazisikia. Nipo katika eneo ambalo sio rasmi sana, kwa hiyo ikiwa kuna sauti fulani unasikia ambazo ziko kwenye background, naomba unisamehe kwa hilo kwa leo, lakini nimeona angalau tupate wasaa huu mfupi tuzungumze kidogo kuhusu klabu yetu ya Manchester United jioni ya leo. Karibu tena kwenye chaneli yetu, na ikiwa umefika kwa mara ya kwanza, kumbuka hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari nyingi kuhusu klabu yetu ya Manchester United kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali. Kwa hiyo usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako na kulike na kushare video zetu, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii, katika mitandao mingine kama kule Instagram, TikTok na katika mtandao wa X. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA. Karibu sana na tuende pamoja leo tuongelee mambo machache ambayo yametokea leo ambayo ningependa kushiriki nanyi kwa wakati huu mfupi. Kwanza nitapenda kuongelea injury ya Noussair Mazraoui ambaye katika hapo jana tulipata taarifa kwamba amepata majeruhi na yatamweka nje kwa kipindi fulani cha wakati, na pia akajitoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco pamoja na wachezaji wengine akina Kobbie Mainoo, Harry Maguire na Alejandro Garnacho ambao pia wao pia walijitoa katika vikosi vyao vya timu ya taifa kutokana na majeraha ambayo walipata katika mechi za nyuma ambazo walicheza katika klabu ya Manchester United. Basi kuhusu Mazraoui, habari ya leo ni kwamba alipata shida kidogo kwenye alipata palpitations ambazo kitaalamu ni mapigo ya moyo kutoenda katika njia ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo alifanyiwa utafiti wa kitiba na leo habari njema ni kwamba amefanyiwa upasuaji mdogo ambao umekusudiwa kurekebisha hali hiyo ya kiafya na kurekebisha hali hiyo ambayo ilimkabili mchezaji huyo, beki wa kulia wa Manchester United ambaye alinunuliwa katika dirisha lililofungwa la usajili mwezi wa sita akitokea klabu ya Bayern Munich ya huko nchini Ujerumani. Basi upasuaji huo mdogo umeenda vizuri na habari njema ni kwamba haukuwa upasuaji mkubwa, ni issue tu ya kawaida ambayo inaweza ikamtokea mtu yoyote, lakini unajua kwa wenzetu ni tofauti na sisi. Ingekuwa jambo hilo limetokea katika mazingira ya Kitanzania, huenda hata asingeenda hospitali au labda tungesikia tu ni issue ambayo mtu amelala nyumbani siku mbili imekuwa sawa, lakini kwa wenzetu hakuna issue ndogo ya kitiba, hasa kwa wachezaji hawa ambao wanacheza soka kila siku. Afya zao zinaangaliwa kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo sisi tunaweza kufikiria. Kwa hiyo waliamua kumpeleka katika matibabu na amefanyia upasuaji mdogo, na upasuaji huo umeenda vizuri sana. Atakuwa nje kwa muda kidogo, lakini tunatarajia kwamba kutokana na hali ya upasuaji huo ilivyoenda atakuwa fiti kucheza mechi za Manchester United ambazo zinafuata, hata mechi ya Brentford ambayo itakuwa ni mechi inayofuata katika Premier League anaweza akawa fiti. Kwa hiyo si kwamba ni jeraha kubwa sana ambayo itamweka nje kwa muda mrefu, lakini ikiwa atakaa nje kwa muda mrefu haitakuwa muda mrefu sana kama vile ambavyo labda wiki 3, 4, 5, mwezi. Hapana, itakuwa ni wiki kadhaa tu na anaweza kukosa mechi moja au mbili akawa fiti kurudi. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya Noussair Mazraoui ambaye amefanywa upasuaji hivi leo na umeenda vizuri. Kwa maana hiyo, baada ya Mazraoui kuumia inamaanisha kwamba Mazraoui, Luke Shaw na Tyrell Malacia wote watakuwa nje kwa kipindi fulani cha wakati. Kwa maana hiyo hatuna fullback wa kushoto ambaye anakuwa yuko fit kwa ajili ya kucheza mechi yoyote inayofuata hapa karibuni, unless Noussair Mazraoui arudi. Lakini kwa ujumla pia maana yake kwamba hatuna fullback yoyote iwe wa kulia au kushoto, ukiachana na Dalot ambaye ni beki wa kulia. Maana yake Dalot pekee yake ndio mtu pekee ambaye ni fullback ambaye anaweza kutumika katika nafasi hiyo ya upande wa kushoto, lakini maana yake upande wa kulia itakuwa kuna mchezaji mwingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii inamwacha Erik ten Hag akiwa na options chache katika upande huo wa mabeki wa pembeni, ambapo ikiwa Dalot atampanga upande wa kulia au wa kushoto, maana yake kuna upande mmoja utabaki blank, na hivyo atahitaji kufikiria jinsi ambavyo anaweza kufidia nafasi hiyo. Miongoni mwa watu ambao wanafikiri anaweza kuchukua nafasi hiyo, kwa mfano Martinez na Lindelof, mara kadhaa wamewahi kucheza nafasi ya upande wa kushoto, kwa hiyo tunatarajia kwamba labda hawa wanaweza kutumika.
kama replacement ya Mazraoui na Dalot ambao watakuwa upande wa kulia, labda Martinez au Lindelof anaweza kucheza upande wa kushoto na beki mwingine akacheza pamoja na Matthijs de Ligt katika upande wa pale katikati. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya upande huo wa mabeki, lakini pia mtu kama Antony pia aliweza kucheza upande wa kulia katika nafasi ya beki siku moja, japo hakupenda, lakini anaweza kutumika kucheza katika sehemu hiyo. Lakini pia Toby Collyer aliweza kucheza nafasi hiyo katika mechi ya dhidi ya Barnsley. Lakini pia Harry Amass ambaye amewahi kutumika katika upande huo, hasa kipindi hiki cha pre-season alitumika sana akiwa kama beki wa upande wa kushoto. Kwa hiyo hizo ni options ambazo Erik ten Hag anabaki nazo, anaweza kumtumia Martinez, Lindelof, Harry Amass, Toby Collyer ama Antony katika upande huo wa kushoto, lakini yeye mwenyewe ataangalia, ataassess na kikosi chake na pia kuamua ni nani anaweza akamtumia katika nafasi hiyo. Hiyo ndio habari ya karibuni kuhusu injuries. Lakini kuhusu Kobbie Mainoo, Harry Maguire na Alejandro Garnacho, bado hakuna habari mpya kuhusu majeraha hayo, na bado hatujapata ripoti ya assessment kuhusu kile ambacho madaktari wa timu wamegundua baada ya kuwafanyia uchunguzi wa kimatibabu. Lakini tukapata habari yote basi tutaiweka hapa moja pia tujadili pamoja, lakini pia utaweza kuipata katika mtandao wetu wa X, Instagram na TikTok kwa jina hilo la United_TZA. Usisahau kutufuata huko pia ili usikose update yote ambayo inaweza kutokea kuhusu klabu hiyo ya Manchester United. Habari nyingine ni kuhusu Erik ten Hag ambapo kikao kilifanyika juzi kuhusu hatima yake, na miongoni mwa mambo ambayo alizungumza kikao hicho tulizungumza vizuri kwenye video ambayo iko hapo YouTube, unaweza ukaipitia kwa wakati wako. Tulipeana update kuhusu matokeo ya kikao kile ambacho wengi mlitarajia kwamba kilikuwa ni kikao cha kuamua hatima ya Erik ten Hag, lakini inavyoonekana hadi sasa hivi ataendelea kuwa kocha wa Manchester United. Sasa habari ya leo ni kwamba inaonekana katika kikao hicho maamuzi hayakufanyika kuhusu ikiwa atamfukuza Erik ten Hag, lakini miongoni mwa mambo ambayo yalizungumzwa, inaonekana mwandishi mmoja Miguel Delaney na waandishi wa Manchester United Evening News ile wamesema kwamba miongoni mwa makocha ambao walizungumzwa ni Thomas Tuchel. Walizungumza kwamba anaweza kuwa miongoni mwa makocha ambao wanaweza kuchukua nafasi ya Erik ten Hag ikiwa ataachishwa kazi pale Manchester United. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda ni kitu ambacho kiliongelewa katika kikao hicho ambacho kilifanyika jana. Lakini pia Man United Manchester Evening News wamesema kwamba Sir Jim Ratcliffe anapenda zaidi nafasi ya Erik ten Hag ichukuliwe na Thomas Tuchel ikiwa Erik ten Hag atafukuzwa, lakini kwa hali ilivyo sasa inaonekana Erik ten Hag ataendelea kuwa kocha wa Manchester United kwa sababu tunapoongea sasa hivi Erik ameenda likizo ya wiki kadhaa kwa sababu ya mapumziko ya international break, naye amechukua likizo, lakini miongoni mwa likizo hii ambayo amechukua ni kuenda kujiassess pia mwenyewe na kujipanga upya ili aje abadilishe kile ambacho tunakiona kuwa hakiendi vizuri katika klabu hiyo ya Manchester United. Kwa hiyo tunaamini kwamba akija labda anaweza kaja na mpango mpya wa kikosi na jinsi ambavyo anaweza kubadilisha timu yake na ianze kuleta matokeo uwanjani. Mambo yote hayo Erik anayafanya akiwa anaamini kabisa kwamba anaendelea kuwa kocha wa Manchester United. Hakuna indication yoyote kwamba hatakuwa kocha katika mechi zinazofuata, lakini pia hata yeye mwenyewe hajapewa taarifa yoyote kwamba ana mpango wa kufukuzwa. Kwa hivyo ameenda likizo akiamini kwamba anarudi baada ya siku chache kuja kuendelea na kikosi na pia kupanga mipango ya mechi ambazo zinafuata. Mechi ambazo zinafuata ni Brentford ambayo itakuwa nyumbani katika Premier League, lakini baada ya hapo tutaenda away kucheza na Fenerbahce katika UEFA Europa League, na baadaye tutarudi kwenye ligi kucheza na West Ham. West Ham tutacheza nao kwao London Stadium, lakini pia Leicester City na baadaye tutacheza na Chelsea. Mechi hizi ya Leicester na Chelsea zote zitafanyika katika uwanja wa Old Trafford. Hizo ndio mechi tano ambazo zinafuata. Unaweza ukaniambia kwenye comment hapo maoni yako kuhusu mechi hizo na kile ambacho nafikiri tunaweza kukipata katika mechi hizo: Brentford, Fenerbahce, West Ham, Leicester na Chelsea. Je, unafikiri Erik ten Hag baada ya likizo hii ya muda mfupi aliyopata atarekebisha timu yake na kuweza kupata matokeo uwanjani? Hebu niandikie maoni yako kile ambacho unahisi anaweza kukifanya. Lakini pia kuna habari ambayo katika mahojiano Fabrizio Romano vyombo vingine vya habari aliongelea kuhusu Rasmus Højlund, ambapo alisema kwamba katika mpango wa usajili wa Man United mwaka jana 2023 ambapo walimsajili Rasmus Højlund, Alipenda kutoa maoni kuhusu jambo hilo, na nimeona pia habari hii ni nzuri pia nije tuijadili na pamoja nanyi ninyi mashabiki wa soka ambao mnafuatilia vizuri klabu hii ya Manchester United. Fabrizio anasema kwamba mpango wa United ilikuwa ni kwamba kuna taarifa zilisema kwamba waliachana na mpango wa kumsajili Ollie Watkins na kuwekeza nguvu nyingi zaidi katika kumsajili Rasmus Hojlund. Kwa hiyo Fabrizio anasema kwamba huo haikuwa hivyo kama inavyosemwa, lakini anasema kwamba mpango ulikuwa ni kwamba walikuwa na options nyingi za mastriker ambao wangependa kusajili, na Rasmus Hojlund na Ollie Watkins wote walikuwepo kwenye listi, kwenye orodha ya klabu ya wale ambao wangependa kusajiliwa kama nafasi ya striker. Kipindi hicho wanamtafuta Rasmus Hojlund, lakini anasema kwamba United na maskauti wake na viongozi waliamua kufikia makubaliano na kuona kwamba wakafikiri kwamba ni jambo zuri zaidi wa mchukua Rasmus Hojlund ambao walifikiri kwamba yeye ndiye anaweza akawa talent kubwa ya baadaye. Kwa hiyo wakaona kwamba nafasi nzuri ya kumpata yeye na wakaachana na mpango mengine ya kusajili watu wengine kama akina Ollie Watkins. Lakini pia ameongelea kuhusu performance ya Rasmus Hojlund, amesema kwamba hana mashaka na kiwango chake, lakini ikiwa angepata mshambuliaji mzoefu maybe mtu kama Ivan Toney au Harry Kane au mtu mwingine ambaye tayari amekomaa na amethibitika kuwa na ubora ule ambao kwenye ligi, Fabrizio anasema kwamba hiyo ingemsaidia Rasmus Hojlund kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi polepole na kuperform vizuri zaidi kuliko ambavyo huenda anafanya sasa. Kwa hiyo anasema kwamba ana kipaji kikubwa, lakini kwa sababu ya umri wake na uzoefu huenda ingekuwa vizuri zaidi kupata mtu mwingine ambaye amekomaa, na hiyo ingemsaidia Rasmus Hojlund kuingia kwenye kikosi kidogo kidogo na kuweza kufanya vizuri hapo wakati ujao. Kitu ambacho nafikiri hata wewe mwenyewe pia shabiki wa soka United unayefuatilia timu hii unafikiri ni sahihi kabisa. Hata mimi pia naamini kabisa kwamba Rasmus Hojlund ukiangalia aina yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye anaona kwamba ana kipaji kikubwa sana, lakini anahitaji muda, lakini pia wanapohitaji muda timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ikiwa angekuwa na striker mwingine mzoefu zaidi, labda ambaye anatumika kama namba moja, afu anakuja kuwa namba mbili kuingia kama replacement au kupewa nafasi ndogo ndogo baadaye, nafikiri ingemsaidia kuingia kwenye timu pole pole. Lakini all in all, huyo ndiye tunaye na tunaamini kwamba anaweza kufanya vizuri wakati ujao. Basi hayo ilikuwa ni maoni ya Fabrizio, na nikaona ni vizuri pia ni share maoni hayo pamoja na basi kwa leo hizo ndio habari chache ambazo ningependa tushiriki pamoja kwa wasaa huu mfupi. Tuandikie maoni yako hapo chini, kipi ambacho kimekugusa na vile ambavyo unafikiri itakuwa ni hatima ya msimu huu ambao tunaendelea kuanza nao, na baada ya mapumziko haya mafupi ya international break, ni nini ambacho Erik ten Hag atakuja nacho na ni nini hatima ya klabu hii ya Manchester United. Lakini pia ningependa kupata maoni yako kuhusu ni nani unafikiri anaweza kuchukua nafasi ya beki wa kulia au wa kushoto kipindi ambacho Malacia, Luke Shaw na Mazraoui wote hawapo, na ningependa kutuandikia maoni yako hapo. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika page zetu za mitandao mingine ya kijamii kama kule X, Threads na Instagram kwa jina la United_TZA. Basi hadi tutakapokutana wakati mwingine, ninakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.